Akihimiza utakuwa hivi. Na labda umengoja unasema mbona hii maneno iliongewa haijawahi tendeka. Nataka nikwambie hiyo maneno haijakufa. Bado iko. Haleluya. Na leo tunataka kuangalia kwa nini saa nyingine unabii unatamkwa na unakosa kutimia ama unachelewa. Tuangalie katika Timotheo wa kwanza kifungu cha kwanza mstari wa 18. First Timothy chapter 1 verse 18, tutaisoma kwa Kizungu kisha tusome kwa Kiswahili. Tuanzie na Kizungu ndio wale ambao wanaweza nufaika na Kizungu waweze kuelewa. Kisha tutasoma Kiswahili. Sikiza hii neno vizuri, fuata tu vizuri ndio upate kile ninasema. Kwa sababu ukinipoteza kidogo tunaweza poteana kabisa. Ni neno ambayo iko sensitive, ni neno ambayo iko na ukiroho mwingi ndani yake. Timothy my son, I am giving you this command in keeping with the prophecies once made about you, so that by recalling them you may fight the battle well.